Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wa Tanzania, ninamshukuru Mungu ambaye amenipa kibali majira haya. Majira haya nataka kusema na mabinti wa nchi ya Tanzania, Afrika na dunia nzima. Ndugu zangu mabinti, usikubali kumuonjesha mchumba wako kabla hajakuoa. Usikubali kumuonjesha mchumba wako kabla hajakuoa. Iko hatari kubwa sana mabinti. Unapokubali kumuonjesha mchumba wako, unachokifanya ni kumuondolea imani ya wewe kwake, kwa sababu atajiuliza maswali mengi. Hivi huyu amenipa chakula cha usiku, je, amewapa wangapi huko? Si kama mnanielewa vizuri. Kwa jambo kubwa ni kusimama kwenye msimamo. Mwambie mpaka wakati ufike, mwambie mpaka akuoe, ndipo umpe chakula chake anachokihitaji. Vinginevyo unajipalia mkaa wewe mwenyewe. Usije baadaye ukaanza kulalamika kwamba unaachika, amekuacha mwenzako. Ulijichimbia shimo mwenyewe na ukaingia mwenyewe. Kula msimamo. Kama ana nia ya kukuoa atakuoa tu. Kama ni mpiga debe ataondoka tu. Nini cha kufanya ili uweze kuyakwepa yote hayo? Jambo la kwanza ni kumtumaini Mungu akuongoze, akusaidie, akupe msimamo. Kwa akili zako za kibinadamu huwezi chochote, unahitaji msaada wa Mungu. Mungu ndiye atakayekufanya wewe uwe na msimamo mkali. Penda maombi, soma neno, nenda kanisani, usiwe mtu wa vijiweni. Mbwa mwitu watakumaliza. Huyo unayefikiri ni mchumba wako atakumaliza. Bila Mungu atakumaliza. Kuwa makini, beba huo ujumbe.